Baadhi ya walimu na wakufunzi wa masomo ya sayansi mkoani Mwanza wameiomba serikali kuboresha sera ya ufaulu wa masomo ya sayansi kwa mtoto wa kike ili kuwezesha ongezeko la jinsia hiyo katika sekta ya sayansi na teknolojia nchini. Mwanaidi Omar ni meneja mradi wa Chomoza STEAM, anasema wao kama Dirisha wana mpango wa kufungua maabara za kujifunzia katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela ambazo zitakuwa na vifaa vyote vya kujifunzia masomo ya sayansi kwa mtoto wa kike. Hayo yamebainishwa katika maadhimisho ya wiki ya sayansi na mtoto wa kike duniani. Dr. Heaven Chitemo ambaye ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi ya Tiba Bugando amesema kushiriki kwa mtoto wa kike katika masomo ya sayansi umeonekana kuwa chini duniani, huku akisema kuwa kwa tafiti za UNESCO kwa mwaka 2022 mabinti au wanawake wanaoshiriki katika tafiti za kisayansi Tanzania ni asilimia 30 hadi asilimia 45.
Kwa kutokana na changamoto iliyopo ya kukosekana vifaa vya sayansi na walimu wa sayansi, sisi kama Adilisha tuna Adilisha STEM Lab ambapo tuna vifaa mbalimbali vya kisayansi, vya hisabati, vya biolojia, vya kompyuta, vya chemistry na vya STEM kiujumla. Kwa hiyo tumekuwa tunasaidia watoto hawa kujifunza kupitia labu yetu ya Adilisha. Kwa hiyo watoto wetu hawa wa kike wamepata chance, wamepata nafasi, wamepata fursa ya kutembelea Adilisha STEM Lab na kuja kujifunza kwa vitendo zaidi kwa kutumia vifaa ambavyo vipo katika labu yetu. Na vile vile sisi kama Adilisha tuna mpango wa kufungua STEM Lab katika wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela. Na kwa kuona changamoto ya walimu, sisi kama Adilisha tumeona tutumie wataalamu walioko katika fani za STEM kufundisha watoto hawa katika klabu zao mashuleni. Chomoza STEM ni mradi wenye lengo la kuhamasisha na kuvutia wasichana wapende zaidi masomo ya sayansi na kuyasoma masomo ya sayansi na hatimaye hapo kesho wawe wanasayansi. Kupitia mradi huu leo tunaadhimisha siku hii ya kimataifa ya mwanamke na msichana katika fani ya sayansi kwa kuendelea kumhamasisha huyu mtoto wa kike kupenda masomo ya sayansi. Warsha hii imefanyika hapa Bugando, Chuo Kikuu cha Bugando, ambapo imekutanisha watoto wa sekondari na wataaluma katika STEM wakiwemo madaktari, mainjinia, walimu wa sayansi. Lengo kubwa ni kuwahamasisha watoto hawa waweze kupenda masomo ya sayansi na kuwa wanasayansi wa hapo kesho.
Ushiriki wa mabinti katika fani na masomo ya sayansi kwa dunia nzima umeonekana ukiwa chini, na tafiti na taarifa za UNESCO kwa mwaka jana, wanawake au mabinti wanaoshiriki katika sayansi au tafiti za kisayansi upo chini sana, na kwa nchi yetu upo kati ya asilimia 30 mpaka 45. Kwa hiyo tunaendelea kuona namba inaendelea kuongezeka taratibu taratibu, mashuleni, mavyuoni, hata makazini pia, lakini bado namba ya mabinti na wanawake katika fani za STEM bado ni ndogo. Na changamoto kubwa sana ni jamii zinazotuzunguka bado hazijampa binti ule ushirikiano wa kutosha na nafasi ya kujiamini na kuziishi na kuzitimiza ndoto zake. Mara nyingi sana tumekuwa tukifocus sana katika kuwasaidia vijana wa kiume, huku mabinti wa kike tukiendelea kuwakandamiza na kuwahitaji kufanya kazi nyingi za kijamii kuliko hata zile zinazohusiana na mambo ya sayansi na mambo ya shule kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba familia, wazazi, jamii kwa ujumla kumsapoti binti, kusapoti ndoto zake, kufahamu ndoto za mabinti na kuzisapoti, kuwapa ushirikiano pale unapohitajika. Si vibaya binti kujua shughuli na kazi za kijamii, lakini hii isiwe ndo kigezo cha kumzuia yeye kufanya vitu vya shule.